Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ba'd. Ndugu zangu, nimepewa nafasi walau ya dakika 2 kuzungumza katika hili jambo ambalo liko hapa, kwa sababu aliyetarajiwa kuja na kuzungumza hakufika. Mimi nitazungumza kwa ufupi sana kutokana na tukio hili ambalo tumekuwa tukilizoea mara kwa mara, tunaozeshana na tunaona huyu anaambiwa hivi na huyu anaambiwa hivi, lakini ni muhimu sana kufahamu jambo hili na uzito wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala tukio hili ameliita mithakan ghalidhan, kiapo kizito. Yani ni wajibu wa bwana harusi yeye pamoja na sisi tuliotangulia na wale watakaokuja baada yetu sisi kufahamu ya kwamba unapokaa katika sehemu hii, hapo unaapishwa kiapo ambacho watu wanakishuhudia, na ushahidi huu utakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unaapishwa kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaapishwa kutolewa madaraka ya mtoto wa watu kutoka kwa wazazi wake upewe wewe ukaishi naye. Maana yake kwamba usitizame sana za starehe za kawaida za kibinadamu, bali utizame hili ni dhima, hichi ni kiapo ambacho umekila na utatakiwa ukibebe. Uhakikishe ya kwamba umeishi na mtoto wa watu kwa wema na umeishi naye kwa vizuri na umemsimamia katika maisha yake ya kidini na umehakikisha kwamba anayatekeleza yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha wewe kumtekelezea. Lakini pia uhakikishe ya kwamba mtoto wa kike huyu ambaye unaishi naye hatakuwa malaika ameteremshwa kutoka mbinguni, atakuwa na madhaifu yake kama binadamu, kama ambavyo wewe pia si malaika uliyetoka mbinguni, pia utakuwa na madhaifu yako. Pale mtakapokuwa na madhaifu kila mmoja kati ya nyinyi, muiweke subra mbele. Hiki ndio kitakachowapelekea kuenda huko mnakotarajiwa kufika. Lakini kwa upande wa pili, kiapo hiki pia ni kiapo ambacho kinaliwa na baba mtu ambaye yeye anakubali pale anaposimama akatoa mkono wake akampa huyu bwana kumwozesha binti yake, maanake huyu amekubali kwamba mimi sasa nimekubali kuvua madaraka yangu ya ubaba nikakukabidhi wewe mtoto wangu. Lazima baba hilo ulijue kwamba kuanzia pale utakapotoa mkono wako hatumuiti tena mtoto wa Saidi, bali tutamuita mke wa fulani. Sasa hili linakuwa limegeuka pale inapotokea lolote baina yao, na tunamwomba Allah awajalie kheri na furaha katika maisha yao. Uwe baba ambaye utakuwa na uadilifu wa kuwaona wote ni watoto wako. Ikitokea jambo usimame kama baba ambaye yuko kati na kati. Hii itapelekea kudumisha ndoa yenu, na hii itapelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapa kizazi ambacho kitakuwa ni chema. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aidumishe ndoa hii, aitie baraka katika maisha yenu. Allah awape kizazi chema, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie subra, maelewano na masikilizeno katika maisha yenu. Subhanakallahumma bihamdi wa nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfiruka wa natubu ilayk.